Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuizungumza michezo. Taarifa ni nyingi sana ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Kama huwajui Petro Atletico de Luanda, basi leo utawafahamu. Kama huwajui wapinzani wa Simba kinaga ubaga, basi leo hii utawafahamu ni wachezaji gani hatari, wachezaji gani wa kuchungwa. Kocha Pantev mbinu zake zinajitosheleza vipi kuelekea katika mashindano ya kimataifa? Lakini ikumbukwe pia Jayrutty ametangaza kuzindua jezi bora kabisa za kimataifa. Nipo na Dulla hapa Heavyweight. Upo vizuri ndugu yangu?
Nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasonga bila utata.
Mambo yanasonga. Ya, mambo yanasonga.
Heri ipo.
Tunasubiri tu mitanange iweze kuanza.
Heri ipo.
Heri ipo ndugu yangu.
Au sio?
Kama kawa.
Bana, tuanzie na hili. Petro Atletico de Luanda ni wapinzani wa aina gani? Wachezaji gani hatari? Je, ni kweli mbinu za Pantev zinatosha kuwakabili Petro Atletico de Luanda? Tuanzie kwenye hili Dulla.
Yeah, of course Petro Atletico de Luanda ni timu nzuri, ni timu kutoka nchini Angola na imeshawahi kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, especially msimu wa 2021-22. Nafikiri watu ndo watakuwa wanakumbuka zaidi, iliwahi kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Ni timu ambayo ina uwezo wa kushindana na kwa bahati nzuri kwa Simba ni kwamba timu Angola ipo katika ukanda wa kusini mwa Afrika, na msimu huu Simba katika hatua ya preliminary pamoja na first round wamekutana na timu za ukanda huo, yani ukanda wa kusini mwa Afrika. Unazungumzia timu ya Gaborone United ambayo inatoka Botswana, ukanda huo huo. Ukija timu inayofuatia Eswatini, inamaanisha Nsingizini ya nchini Eswatini, pia ni ukanda huo huo wa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo Petro de Luanda nayo ni ukanda huo, na bahati nzuri pia msimu uliopita kwenye shirikisho Simba mpaka wanafanikiwa kufika fainali kwenye kundi lao walipangwa na timu kutoka nchini Angola, FC Bravos de Mercury. Kwa hiyo kuna namna fulani unaweza ukasema Simba hawana ugeni sana kukabiliana na timu kutoka ukanda wa kusini mwa Afrika, lakini kutoka nchini Angola. Sawa. Kwa hiyo ni timu ambayo sio timu mbaya, ni timu nzuri sana by the way, na inaonyesha kwamba ina uwezo mzuri tu wa kufunga, kwa sababu katika michezo yote ambayo wamecheza wamefunga mabao, mpaka ile ya kirafiki wamefunga mabao. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni mchezo ambao wameshindwa kufunga bao ni mmoja tu, ilikuwa ni dhidi ya Primeiro de Agosto, mchezo wao wa mwisho kabisa wa ligi. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo wa kushindana na kufunga. Sawa. Kwa kuhusu wachezaji ambao ni hatari kwenye kikosi, of course nitawarate kulingana na performance zao, lakini kuna mimi siamini kutaja mchezaji huyu na huyu na huyu, of course, kwa sababu mara nyingi timu inakuwa hatari kwa sababu ya system au zile mbinu ambazo zinakuwa zinatumika. Kwa mfano nitakwambia mimi ukiniuliza sehemu gani ambayo Simba wanapaswa kuchukua tahadhari nao, nitakwambia utatu au midfield trio, namaanisha no attacking trio labda niseme, kwa sababu ni eneo la ushambuliaji. Kuna Thiago Reis, kuna Gilberto pamoja na Pedro Aparicio. Hii trio, attacking trio hii ni hatari. Gilberto nafikiri watu wengi wanamfahamu kwenye michuano ya CHAN alikuwepo. Ni winga fulani ambaye ana uwezo mkubwa sana akiwa na mpira mguuni, ana uwezo wa kushambulia kwenye 1v1 anafanya vizuri, na uwezo wake wa kupiga cross ni wa kiwango kikubwa, lakini hata kufunga pia anaweza. Ni winga ambaye anajituma sana. Alikuwa katika kikosi cha Orlando, lakini changamoto za kinidhamu zikamuondoa pale. Lakini ukija kwa Thiago Reis ni Mbrazili huyu by the way. Kama unavyojua hawa wanachukua wachezaji kutoka mataifa ambayo wana uwezo wa kuelewana kwa kilugha.
Sahi.
Kuna Wabrazili na Wareno pale wa kutosha.
Unaelewana?
Yes, unajua huyu Thiago Reis ni mshambuliaji wa kati na ndo amefunga mabao mengi zaidi so far katika msimu, yani msimu mpaka unafika hapa ana mabao 6. Umenielewa? Na alifunga kwenye mabao mawili kwenye first round dhidi ya Stade Abidjan ya nchini Ivory Coast. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga. Umeelewa? Uwezo wake mkubwa upo kwenye kujiposition ndani ya box. Umeelewa? Uwezo wa kujiposition ndani ya box. Kwenye uchambuzi wangu ambao nimeufanya uliopita nilizungumza nikasema kwenye link up play huyu Thiago Reis sio mtamu sana. Manake unajua ili uweze kulink na viungo wako na kuzalisha shambulizi la hatari unabidi uwe na uwezo wa ku receive mpira, yani utoke kwenye eneo lako ushuke chini, ureceive mpira kisha uchukue ule mpira ukisha receive uweke kwa mtu sahihi, alafu ufanye move, usigande sehemu moja. Sasa huyu ana uwezo wa kureceive mpira, Akauweka kwenye njia alafu akaganda. Yani hatakiwi, anatakiwa afungue. Akishatoa mpira naye anafanya movement ili aweze kupokea mpira. Kwa hiyo kile kitu kinawafanya, pamoja na kwamba Petro anacheza zaidi kupitia eneo la katikati, kuna midfielders wazuri wana uwezo wa kukaa na mpira, kukokota mali na vitu kama hivyo, lakini wastani wao wa kufunga magoli kupitia eneo la katikati ni mdogo, umeelewa? Kwa hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakishafika eneo la katikati, mpira unakuwa hauwezi kuprogress tena kupitia eneo la katikati, lazima uende maeneo ya pembeni ambako aidha kuna Antonio Hosi au Eddie Afonso ambao ni mafullback, kwa sababu upande wa kulia hawatumii winga, wanatumia fullback ya apande, alafu upande wa kushoto kwa sababu fullback ndo anakaa chini muda mwingi na mabeki wanamtumia Gilberto, wakiamini Gilberto peke yake ana uwezo wa kukabiliana na 1v1 na mafullback wa timu pinzani. Kwa hiyo ina maana akishakuwa amereceive anatakiwa afungue space ili aweze lakini ukiachana na hiyo, akiwa ndani ya box, uwezo wake wa kukaa kwenye sehemu sahihi na kutumbukiza mpira nyavuni ni mkubwa, na ndio maana amefunga mabao 6, umeelewa? Na yote ameyafunga ndani ya box, na matatu kati ya hayo amefunga kupitia cross, kwa sababu ukijaribu kufuatilia kama nilivyokuambia kwenye maeneo ya pembeni wanakuwa wakishafika mbele wanakuwa wanatumia zaidi kupikisha mipira ndani ya box. Kwa hiyo kunakuwa kuna uwezekano mkubwa wa mabao yao kuzalishwa kupitia crosses, na ndio maana mabao 9 direct wameyafunga kupitia ma cross kati ya mabao 23 ambayo wamefunga, vitu ambavyo nimeshavielezea. Kwa hiyo Thiago Reis pia ni mchezaji wa kuchunga kwa sababu ana hiyo sifa ya kuweza kufunga mabao, kuweza kukaa kwenye sehemu nzuri, nafasi nzuri ya kuweza kureceive. Na watatu ambao nimekutajia ni Pedro Aparicio. Pedro Aparicio of course ni mchezaji ambaye anacheza kwenye namba 10 by the way, ni kiungo mshambuliaji wa kati. Of course ana uwezo wa kutengeneza mabao. Unaelewa, ana uwezo wa kutengeneza mabao, ana uwezo wa unajua miongoni mwa sifa za viungo namba 10 wanatakiwa waweze kucheza na safu ya ulinzi ambayo imechagua kukaa chini. Umeelewa eh? Safu ya ulinzi ambayo imechagua kudefend, basi yeye namba 10 akiwa na uwezo wa kutengeneza, uwezo wa kubuni, ubunifu, ana uwezo wa kuona wapi kuna space kwenye hiyo hiyo safu ya ulinzi ambayo imekaa chini na imekaa kwa namba kubwa, imefunga mianya, yeye ana uwezo wa kujua wapi kuna space akachomeka pasi. Of course kafuatilia mechi ambayo Petro de Luanda wameshinda mabao 2-0. Umeelewa, dhidi ya Stade Abidjan katika mchezo ambao ulifanyika tarehe 27 Septemba mwaka huu. Aliweza kuona wapi ambapo amesimama mshambuliaji wake Thiago Reis katika safu ya ulinzi ambayo ipo chini, akapenyeza mpira, akapiga penetration ambayo ikamkuta huyo Thiago Reis na kuweza kuturn kwenye pressure na kuweza kufunga bao. Kwa hiyo ndio maana nikakutajia hii trio, na ukijaribu kufuatilia hii trio wote wameconnect. Nimekutajia hilo bao, lakini tarehe 13 Septemba dhidi ya Kabusnop huyu Gilberto aliweza kutoa assist kwa Thiago Reis. Kwa hiyo Thiago Reis, Gilberto na Pedro Aparicio, hii trio, hii attacking trio ni hatari, na kama Simba hawatoichunga basi inaweza ikawaumiza. Lakini kwenye build up kuna vitu ambavyo wanavifanya kwa usahihi. Kwa mfano kuna beki anaitwa Kinito. Huyu Kinito ni beki fulani ambaye anacheza kisasa kama vile Rushine Dariako tu.
Kinito.
Ana uwezo wa kusogea na mpira pale ambapo timu imechagua kutopress, labda inakaa kwenye mid block, anasogea na mpira, anasogea na mpira, alafu ana uwezo wa kupiga pasi za mbele, zile forward pass ambazo zinavunja mistari ya kiungo labda ya timu pinzani, au uwezo wa kupiga mipira mirefu nyuma ya safu ya ulinzi. Yaani ni bonge moja la mchezaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kuaffect mchezo kupitia staili yake ya uchezaji kutokea chini, kutokea nyuma. Kwa hiyo wanatakiwa wasimuache awe na uhuru na muda wa kukaa na mpira na kufanya maamuzi. Alafu kuna pivot ya Jose Pereira pamoja na huyu nani Toro, Jonathan Toro. Kwenye ile pivot yao ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Jonathan Toro anapenda kupanda pindi ambapo timu yake inashambulia, anaongeza nguvu sehemu ambayo inahitajika. Kama ni pembeni anakuwa anasogea maeneo ya half space, kama ni upande wa kushoto the same. Kama timu yake imejaa, ipo pembeni imejaa na uwezekano wa kupiga cross upo, anasogea eneo la katikati na ndio maana ameweza kufunga pia bao. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kwenye kuongeza nguvu kwenye kushambulia, lakini uwezo wake wa kuprogress mipira kutokea eneo lake kwenda mbele pia ni mkubwa. Huyu Jonathan Toro ni Mportugizi aliyechanganyika na Argentina, ana uraia pacha, kwa hiyo anatoka kwenye mataifa ambayo yanajua mpira.
Kiuchezaji total football wanachezaji.
Kama unavyojua, of course timu za ukanda wa kusini mwa Afrika zina utamaduni au zinapendelea sana kucheza mpira wa kumiliki mpira, pasi fupi fupi, kumtawala mpinzani, kumnyima space na vitu kama ndivyo wanavyocheza hawa. Umeelewa? Yani wanacheza total football, yani wanaanza kufanya build up kutokea chini kabisa, wachezaji watatu nyuma kwenye safu ya ulinzi, ile rest defense, mbele yao kuna pivot ya wachezaji wawili, mbele yao tena kuna viungo wawili washambuliaji ambao nilitaja Beni pamoja na Pedro Aparicio, alafu mbele kuna wachezaji watatu Gilberto, kuna winga wa timu, namaanisha fullback wa timu yao ambao ni Eddie Afonso au Hosi kulingana na wanapocheza, pamoja na Thiago Reis. Lakini pia wana utajiri kwa sababu kwa mfano kama Thiago Reis kuna baadhi ya mechi, kwa mfano nimekutajia weakness zake, ile uwezo wake wa kulink ni mdogo, wanaweza kumtumia Joe Paciente ambaye Simba wanamjua vizuri, alikuja na FC Bravo, umeelewa? Kwa hiyo wana uwezo wa kukupa game tough, wakamiliki mpira, wakakunyima space na vitu kama hivyo.
Mbinu za Pantev kwa ulivyoelezea zinashawishi kiasi gani kwenye mashindano ya kimataifa hasa kwenye huo mchezo?
Of course Dimitar Pantev naweza kasema bado hajafikia ile asilimia kubwa anapotaka timu yake icheze, lakini mbinu zake zina yani uwezo wake, mimi naamini kwenye uwezo wake wa kusoma mchezo, jinsi ambavyo ana uwezo wa kuwasoma wapinzani mchezo ukiwa unaendelea, lakini naamini pia ana uwezo wa kuwasoma wapinzani kabla hajawakabili. Kwa uwezo wake wa kuwasoma wapinzani kabla hajawakabili na uwezo wake wa kuwasoma wapinzani akiwa anacheza nao, unaweza ukamfanya kuweza kuamua mechi. Tumeelewa? Kwa sababu unaweza ukawa umeandaa game plan yako, lakini ukafika kwenye uwanja wa mechi ukakutana na vitu tofauti, maswali magumu. Kwa hiyo kama hautokuwa na uwezo wa kung'amua yale maswali, unaweza ukajikuta unapoteza. Kwa hiyo ile modeli yake au jinsi ambavyo atai approach game itategemeana. Kwa hiyo jinsi ambavyo Petro ndivyo atakapokuja kung'amua. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naamini sana kwenye kocha ambaye ana uwezo wa kuwasoma wapinzani. Hiyo mi kitu kwangu mimi ni kitu kikubwa, hata kama unajua kucoach vizuri na nini, lakini kama hauwezi kumanage game katika siku yenyewe ya mechi kupitia kufanya zile substitution, mara nyingi sana Dimitar Pantev akifanya substitution unaona inaenda moja kwa moja ku affect mchezo, ndio.
Kusoma mchezo, kuleta of course.
Kwa hiyo napenda sana mimi kocha akiwa ana uwezo wa kusoma mechi, wa kusoma mchezo. Kwa hiyo ataenda kukutana na Frank Artiga wa Petro de Luanda. Tutaanza kushuhudia pale nani ambaye amekuja na mbinu bora zaidi siku ya mchezo.
Tumalizie na hili. Mnyama Simba anaelekea kwenye michuano ya kimataifa na desturi lazima tuone mtoko wa kimataifa kutoka kwa Jayrutty, jezi za mtoko wa kimataifa. Unategemea nini kuona mtoko wa Simba wa kimataifa chini ya Jayrutty ukilinganisha na mtoko huu wa msimu wake wa kwanza ambao umetoka kwenye hii michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ambao Simba anashiriki hivi sasa? Tunategemea jezi tofauti za Jayrutty.
Of course nategemea kuona tu jezi nzuri ambayo ina ubora, kwa sababu ile ni biashara yake by the way. Kwa hiyo kwa sababu ni biashara, manake ili watu waweze kununua lazima uweze kitu kizuri, kitu bora, na kwa sababu ni jezi lazima iwe na muonekano mzuri, mtu akivaa impendeze, imkae vizuri. Hiyo ndo siri kubwa ya kitu ambacho mimi nategemea kutoka kwake.
Bana Dulla, tumezungumza mengi sana kuhusiana na Simba kimataifa. Pengine siku zikiwa zinaendelea kwenda tutakuja kuyaweka mengi hadharani. Mimi leo nikushukuru sana.
Nashukuru ndugu yangu.